Sana ndugu mtazamaji, katika moja ya tutorial yangu ya moja ya vitu ambavyo tunaelezea kuhusiana na namna ambavyo tutakavyoweza kupata antibiotic ya dawa ambayo inaweza kuondosha moja ya tatizo la hasidi. Na tatizo hili ni tatizo maarufu sana na ni tatizo ambalo linasumbua katika baadhi ya watu na watu wengi wanaumia kuhusiana na aina ya matatizo haya. Lakini leo tuko katika sehemu yetu ya saba ambayo sehemu hii tunakuwa tunaelezea katika moja ya yale ya mambo tulikuwa tumezungumzia katika sehemu yetu ya sita ambayo ilikuwa ni sehemu ambayo ni moja ya sehemu ambayo tulikuwa tumemalizia dalili ambazo mtu atakazokuwa ameziota kwenye ndoto. Dalili hizo zitakuwa zinaonyesha kwamba mtu huyo anaweza kuonyeshwa na viumbe wake ama viumbe mbalimbali. Sasa leo nitakuwa nazungumzia mada ambayo inahusiana na masuala ya mtu ambaye anayeoteshwa ndoto za mahasidi wake au kutokuonyeshwa hizo ndoto za mahasidi. Nikukaribu sana ndugu mtazamaji katika tutorial yetu, niseme karibu sana. Ndugu mtazamaji, katika kuelezea hili suala ambalo la kuona mambo ambayo unakuwa unayoonyeshwa ya mahasidi au vitu vya aina mbalimbali au kuonyeshwa vitu tofauti na kuto kuonyeshwa, kwanza nitaka nije nikuelekeze kwamba kuhusiana na masala ya uwepo wa aina ya viumbe mbalimbali. Katika maisha yetu sisi tunatambua kwamba viumbe wote ambao waliopo katika maisha ya dunia ni kwamba ni viumbe walioumbwa na Mungu. Na katika viumbe mbalimbali ambao tunakuwa tunawaona na ambao tusiowaona, inatambulika na kujulikana kwamba viumbe wote tumeumbwa na Mungu mmoja. Na baadhi ya watu wanakuwa wanaweka tamaduni mbaya, wanaweka ushawishi mbaya na kuwafanya kwamba watu waweze kuamini vile ambavyo wanavyovijua wao. Lakini ni kwamba katika suala zima la viumbe wa aina ya majini, kuna majini wazuri na kuna majini wabaya. Na katika majini wabaya wao wameitwa ni mashaitani, na majini wazuri wao wameitwa marohani au maburhani. Na katika binadamu pia vile vile tuko aina mbili. Kuna binadamu mwema na binadamu mbaya, ambaye huyu binadamu mbaya huwa ana majina yake tofauti tofauti. Huwa anaitwa mtu mshenzi, huwa anaitwa mtu katili, huwa anaitwa mtu mbaya. Kwa hiyo yote haya ni majina yake ambayo analingana na yule sheitani aina ya majini. Kwa hiyo katika mifumo ya hawa viumbe mbalimbali kuna mafundisho yetu ambayo tumeshakwisha anza kuyaweka mtandaoni ya namna unavyoweza ukapata kunufaika juu ya kuweza kuwatumia viumbe wanaitwa majini wazuri na mizimu ya kinyumbani na vitu mbalimbali vinavyohusu majini. Kwa hiyo tutorial hizi tumekuwa tumeshaziweka mtandaoni na unaweza kuziangalia tutorial kupitia katika ukurasa wetu wa chaneli yetu ya YouTube. Lakini hapa nitakuwa nakuelezea kuhusiana na wale tu ambao wanaweza kuwa wanaonyeshwa vitu hivyo na kuto kuonyeshwa. Sasa katika kuonyeshwa vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vinatokea kwako ndugu mtazamaji, ni kwamba wewe utakuwa uko na aina tatu za viumbe ambao viumbe hawa ndio wanayetumika kuonyesha au kuto kuonyesha. Moja ya kwanza ya kiumbe huyo ni maruhani. Maruhani ni moja ya viumbe ambao wanaotoka katika majini, ambayo majini hayo ni kama tulivyo wanadamu. Yaani majini ni kama ni jina ambalo linaitwa kama wanadamu, ambao wanadamu hawa tumegawanyika, tuko kwenye wanadamu wema na wanadamu wasiokuwa wema. Mfano kama kwenye wanadamu ambao ni wenye dini na binadamu wasiokuwa na dini. Kwa hiyo wale ambao watu wenye dini wanachukuliwa ni watu wenye kuwa na watu wa amani, ni watu wazuri, hawana matatizo, ni watu ambao wana matendo yao unaweza kuishi nao kwa wema. Lakini watu wasiokuwa na dini manake ni watu washenzi, ni watu ambao hawana utu ndani yao. Kwa hiyo na katika maisha ya viumbe wanaitwa majini, ndani yake kuna aina mbili, Ambayo kuna aina ya majini wanaitwa maruhani na kuna majini wanaitwa mashaitani. Sasa katika majini maruhani ni aina ya majini wazuri ambao wenye kuwa na dini na wanaweza kukaa na mtu yoyote na wanaweza kufanya kazi na mtu wa aina yoyote kwa maelewano mazuri na bila shida ya aina yoyote. Na mashaitani ni aina ya majini mabaya ambayo yanaweza kuwa na mtu, lakini mtu huyo atakayokuwa na hayo mashaitani, kwanza atakuwa ni mtu na yeye pia ni sheitani, kwa sababu atakuwa na mambo mabaya, yatamfundisha vitu vibaya, yatampa vitu vibaya, na mtu yule atakuwa ni mtu anaishi kisheitani. Kwa hiyo ninapozungumzia kwanza suala la maruhani, kwamba unaweza ukawa wewe una ruhani. Sasa kuwa naye inategemeana na namna uliye naye. Kuna watu wengine wana maruhani yao yaliyowapenda, yakapenda kuishi kwao. Sasa maruhani haya yanaweza kawa yanawapa mambo mbalimbali, taarifa mbalimbali, vitu mbalimbali vinavyotokea kwenye maisha yao. Ima anaweza kukuletea taarifa ya msiba na kesho ukauona msiba. Ima anaweza kukuletea taarifa ya ugomvi ya wewe na jirani yako, na kweli ukiamka asubuhi ugomvi ule utatokea siku hiyo au siku ya pili au siku ya tatu au mwezi uliofuata hivyo. Na aina ya pili ni majini wenyewe wa kawaida, yaani hawa majini tunasema majini wa kati, ambaye ni majini hana dini, yaani kwenye dini hayupo na upande wasiokuwa na dini hayupo, yaani yeye yuko kati kwa kati. Na hawa huwa ni majini wanaweza kuishi na mtu. Na majini hawa na wao pia huwa wana desturi ya kuweza kumuonyesha mtu vitu mbalimbali. Na aina ya tatu ni mizimu ya asili, na hawa pia ni majini, lakini ni majini wa asili ya mtu, yaani toka enzi na enzi majini hawa wako kwenye kola huyo mtu. Kwa hiyo hawa tena huwa wana desturi ya kuwa wanawaonyesha watu vitu mbalimbali, lakini hawa majini wamezidiana. Katika majini ya asili huwa yanaonyesha, kwa sababu lazima kuonyesha wewe ni damu yao. Kwa hiyo lazima wakuonyeshe vitu mbalimbali ambavyo vinatokea kwenye maisha yako au vitakuja kutokea kwenye maisha yako. Sasa usipoona vitu hivyo, kuna kuwepo na sababu ambayo inayosababisha wewe ukose kuona mambo hayo ambayo unatakiwa kuwa unayaona. Mfano, kama marohani wakishindwa kukuonyesha vitu mbalimbali, basi utakuwa wewe umeshafungwa na rohani wako ameshindwa kuweza kukusaidia wewe kuweza kufunguka. Na kufungwa, unaweza ukawa unaoteshwa vitu asubuhi ukiamka ukumbuki, ama unaweza ukaoteshwa kitu ukiamka asubuhi unakumbuka nusu, kwamba unakumbuka tulikuwa hivi na hivi na hivi, lakini chanzo hujui. Au unaweza kuonyeshwa chanzo lakini katikati usijue, alafu kaonyeshwa mwisho. Au unaweza kuonyeshwa chanzo katikati ukaonyeshwa, alafu mwisho usionyeshwe. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba wewe ni mwenye kufungwa na mahasidi juu yaweza kuonyeshwa taarifa mbalimbali ambazo zinazohusiana na viumbe. Na pia vile vile katika masuala ya majini pia vile unaweza ukafungwa, na masuala ya asili unaweza ukafungwa. Sasa ninaweza nikazungumzia kitu kwamba kwa wale ambao wanakuwa wanashindwa kuonyeshwa vitu mbalimbali, ni kwamba watu hawa wanakuwa wameshafanyiwa vitu vingi sana. Kwanza utakuta mahasidi wao wengi ni wandani, ndugu, marafiki na jamaa wandani wanayemjua vizuri mtu huyu, ndio utakuta mtu huyu huwa anafanyiwa husda, na husda hiyo inakwenda kuwaziwia hadi hawa viumbe wanakuwa hawamueleweshi chochote, hawampi kitu chochote, na huwa wanamharibia system yake ya kumuonyesha ndoto. Kwa hiyo kwenye ndoto, ndugu mtazamaji, ni sehemu moja ya siri sana ambayo mtu ile sehemu huwa ni sehemu ambayo anaonyeshwa vitu na Mungu na viumbe wake mbalimbali. Kwa hiyo unaweza kuwa unaonyeshwa vitu pale kutokamana na hali halisi utakayokuwa wewe unaiona kuhusiana na vitu hivyo. Na nimeelezea vitu vingi sana ndugu mtazamaji, ambavyo katika sehemu yetu ya kwanza nimekuelekeza vitu muhimu. Nimekuja nimesema sehemu ya pili, sehemu ya tatu, sehemu ya nne, sehemu ya tano, mpaka sehemu ya sita na mpaka sehemu hii ya saba. Nimezungumzia haya ndugu mtazamaji kwa sababu baadhi ya watu wengi sana wanasumbuliwa na haya matatizo, ambayo matatizo haya yanasumbua katika baadhi ya sehemu za watu, na watu wengi wanapata matatizo haya, wanashindwa kujua kwamba aanzie wapi amalizie wapi, au mtu mwingine alishafanya kuhangaika hapa na pale kwa ajili ya kuweza kutatua tatizo lake, lakini unakuta mtu huyu bado hajaweza kupata suluhisheni ambalo linaweza likaondosha tatizo lake.
Na katika moja ya vitu ambavyo sisi tunavifanya, ndugu mtazamaji, kwanza tunafanya research juu ya kuweza kujua mambo yanayosumbua juu kwa mtu. Na katika research zetu sisi kunakuwa na utaratibu maalum ambao tunakuwa tunaufanya ambao unaotupa majibu sahihi ya kuweza kujua nini ambacho kinafanyika kwa mtu ambaye anayefanyiwa jambo lolote la kichawi au la husda. Na kuna baadhi ya watu hawaamini kwamba jicho la mtu linaweza likakuharibia kitu. Lakini ninachotaka kukuelekeza kwamba ndugu mtazamaji, kuna watu ambao wamejaliwa na Mungu macho yao ni uchawi tosha. Yaani kuna mtu anaweza akakutazama akatoa jicho hivi kukutazama wewe. Akikutazama tu kama ulikuwa na mpango wa kwenda kupata pesa, ndani ya muda huo mpango wako unaharibika. Na kama labda ulikuwa unataka kwenda kukutana na mtu kiheri, ukienda kukutana naye yule mtu kwa sababu umeshatazamwa na mtu vibaya, kheri, mnaenda kukutana kimagomvi na huyo mtu, mtagombana. Au kama ulikuwa unakwenda kumdai mtu pesa, ulikuwa unaenda kumdai mtu pesa, unashangaa pesa yako hakupi. Au kuna mtu mwingine anaenda kudai pesa kwa mtu, anakuta mtu yule amemtolea macho ya ukali, hata kudai pesa yako tena unashindwa kudai kwa sababu umesharogwa kichawi pale bila wewe kujua. Na ukishagundua ndugu mtazamaji kwamba wewe una moja ya vitu ambavyo sisi tumekwisha kuelezea hapo ambavyo ni vitu vibaya sana kufanya kwa mtu, tunakushauri kwamba ukishajigundua kwamba wewe ni mtu una wivu sana wa maisha ya mtu, alafu unatengeneza jealousy ambazo hazina manufaa, unatengeneza wivu mbaya, jaribu sana ndugu mtazamaji kujiepusha na huyo sheitani aliye ndani ya mwili wako anayekujenga vibaya mno katika kuweza kukuharibia. Na hii antibiotic ya dawa itakuhusu sana wewe, kwa sababu unatakiwa kumuondosha sheitani huyo, kwa sababu hii dawa tumeiandaa sio kuondosha tu uadui kwa mtu anayefanyiwa husda, hapana. Hata na wewe ambaye unaikuwa na hizi dalili ambazo ni za kuonyesha kwamba adui anakuaje na vipi, ambazo tumezielezea katika sehemu ya 6, tumeelezea sehemu ya 5 mpaka ya 6. Zile dalili zote kama utakuwa nazo, ndugu mtazamaji, nikusihi sana uweze kudownload hichi kitabu, uweze kutumia hizi dawa kwa ajili ya kumfukuza huyo sheitani, na wewe pia kiotomatiki ondoa jealousy kwa mtu ili uweze kufanikiwa. Na wewe fanya wivu mzuri. Tunajifunza kwamba unapokuwa una mapendo mazuri kwa mtu, kwanza ile ni baraka, unapata baraka na wewe na thawabu, na kwa kupitia yule unayependa yeye afanikiwe, ili na wewe ujisikie raha. Maanake kuna watu huwa wanaona raha kuona ndugu yake amefanikiwa, yaani anajisikia raha tu kwamba na mimi kwenye koo letu nina ndugu yetu amefanikiwa, na mimi najivunia kuwa na ndugu yangu amefanikiwa. Hiyo ni moja ya wivu mzuri sana, ambao ni wivu ndio unatakiwa watu wote tuwe na wivu wa aina hiyo, kwa sababu unapofurahia mafanikio ya mwenzio kwa uzuri, maana yake ni kwamba na wewe Mungu atakupa baraka ya kuweza kufanikiwa. Lakini utakapoweka jilasi na roho mbaya, kwa nini afanikiwe mimi nishindwe? Basi Mwenyezi Mungu huwa anakupa laana na mipango, Mungu anakutenga na anakaa mbali na wewe, kwa sababu utakuwa sio mtu mzuri. Ni bora ukakae na mtu ambaye ni muuaji kuliko kuishi na mtu ambaye anakuwa na fitna, maneno mengi. Kwa hiyo ninachoshauri ndugu mtazamaji, kama wewe utakuwa ni mmoja ambaye una zile dalili za kumwonea mtu wivu na nafsi inakupeleka, basi utakuwa wewe ndani yake una sheitani, ambaye sheitani hilo ndilo msingi wa kuweza kukufanya wewe ukafeli. Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakuwa wanatengeneza wivu, kwa nini yeye anafeli? Kwa nini yeye anaumia? Kwa nini inakuwaje? Sasa unatakiwa wewe usiweke jilasi kwa mtu. Tafuta njia mbadala au tafuta namna ya kuweza kujua undani tatizo kwenye jambo langu ni nini. Ukishalinyambua lile jambo, ukajua kwamba tatizo ni kitu fulani, tafuta antibiotiki ya tiba. Nifanye tiba gani niweze kuondosha hili tatizo kwangu, ili na mimi niendane sambamba na wale wenzangu wanaofanikiwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unatakiwa ndugu mtazamaji kujiangalia na kujitathmini na kuondosha vitu hivyo ili uweze kufanikiwa na wewe. Lakini utakapotengeneza mazingira ya kumwekea mtu husda, Kumwekea mtu ubaya ni kwamba haujengi kitu kizuri, pale unajijengea kitu kibaya ambacho hakitokuwa na manufaa yoyote kwa mtu. Kwa hiyo moja ya hiki kitabu ambacho sisi tumekidownload, tumekiwekea hapa katika moja ya kurasa yetu hapo, utaweza kukidownload kitabu hichi cha bure na utasoma maelezo yetu ambayo tumeyaweka humo, na kisha tutakuwa na tutorial nyingine ambayo tutaisema ni tutorial ya 8, ambayo tutorial hiyo itakuwa inafundisha kuhusiana na namna utakavyotakiwa kuziandaa hizo dawa, matumizi ya hizo dawa, na dawa hizo utazipataje, na au hizo dawa sehemu gani unaweza kwenda ukazichukua hizo dawa, na pia kuna maelekezo ya kuandaa dawa zingine utaandaaje. Kwa hiyo utakuja kuona kwenye video yetu ya 8 ambayo utatakiwa kuwa ni msubscribers mzuri katika chaneli yetu ili uweze kupata contact hiyo ya kuweza kutumia hiyo dawa. Na hicho kitabu tumekiweka ni bure, na kama utakuwa labda unaona kazi sana kwenda kwenye link hiyo, basi utakwenda kwenye ukurasa wetu wa WhatsApp, kisha baada ya hapo utatuandikia ujumbe mfupi wa maelezo kwamba mimi naitwa fulani, utajielezea, mimi naitwa fulani bin fulani, ninatoka sehemu fulani, ninaomba kutumiwa kitabu cha tiba na dawa asili cha kuondosha husda na nuksi. Utaandika maelezo hayo, kisha baada ya hapo utatusendia ujumbe wako, na sisi tukiupata ujumbe wako tutausoma na kisha tutakutumia hiyo PDF ya hicho kitabu ambacho utaweza kukisoma, na vizuri zaidi uweze kukitoa photocopy kwa sababu kitakuwa kina kama peji ndogo tu 19, ambazo peji hizo sio gharama sana, ni kama shilingi mia ngapi? 900 tu au shilingi 1000 kwa hela ya Tanzania. Lakini kwa wale mlio nje ya nchi mtapiga gharama ya kwenu photocopy au print kule mnatolea kwa shilingi ngapi au kwa pesa ngapi. Kwa hiyo niwashukuruni sana wote ambao mmekuwa mnafuatilia vipindi vyangu kutoka katika channel, katika contact yetu ya mwanzo mpaka hii ya 7. Niwashukuruni sana, na pia vile vile ni kwamba niwaambie kwamba ninakuja sasa kuwaelekeza kuhusiana na namna utakavyoweza kuandaa hizo dawa kwa utaratibu mzuri, na utakuwa umeshakwisha jua husda ni nini, dalili ni zipi, na yote yanayohusiana na namna ya masuala ya husda. Kwa hiyo baada ya hapo tutakuja sasa tujue kuhusiana na masala ya kuweza kupata namna ya kutengeneza hiyo antibiotiki ya dawa ambayo ni dawa muhimu sana. Na kwa wale watakaokuwa wameshindwa labda kuiandaa hiyo dawa kwa maelezo tutakao tumewapa, basi usipate tabu sana. Kwetu sisi tunaweza tukakuandalia antibiotiki ya dawa hiyo, na itakuwa ni kwa gharama fulani ambayo tutakayokuwa tumekuambia. Kwa wale watakuwa wako nchi ya Tanzania, gharama itakuwa ni shilingi 35,000 tu ya hizo dawa. Lakini kwa wale walio nje ya nchi, wale watabidi watawasilia, mtabidi mwasiliane na sisi na kwa kupitia namba yetu ya WhatsApp ambayo ipo kwenye link hapo, katika link in the description, kwenye maelezo hapo chini utabonyeza link ya maelezo, kisha unaweza ukasoma hayo maelezo na ukajua namna ya kupata hiyo namba, na kisha baada ya hapo utatuambia kwa text au kwa voice, tutaweza kukutumia dawa nje ya nchi. Na maandalizi yetu sisi tunaweza kuandalizia dawa vizuri tu na kukutumia nje ya nchi, ama tukaweza kukupa hicho kitabu na ukaweza mwenyewe kupata contact za kusoma hicho kitabu na maelezo. Lakini kwa wale walio nje ya nchi, nafikiri hizi dawa kuzipata itakuwa ngumu, lakini kombe na talasimu ambazo tumeziweka kwenye kitabu utazipata kwa sababu zinakuwa ziko kwenye kitabu. Lakini yale dawa zile za mitishamba sifikiri kama nje ya nchi kwenye kama watakuwa na kwenye maduka zao za dawa za asili, sijui kama watakuwa na hizo dawa. Lakini haina tabu sana, usipate tabu kwa sababu tuna uwezo wa kukuagizia hizo dawa na kwa maelezo tutakapokuwa tumekwisha kuwa tumeongea. Kwa hiyo niwashukuruni sana ndugu watazamaji kwamba jifunzeni mambo mbalimbali na usikubali kurudi nyuma. Usikubali kutaka kufeli juu ya maisha yako. Usitake kurudishwa nyuma na maisha ya watu. Una familia, una watoto, au kama hauna familia utakuja kuwa na familia. Sasa ni vitu ambavyo unahitajika wewe uweze kujipanga navyo, na unatakiwa ufanye research yako vizuri juu ya kuweza kupangilia vitu hivyo. Kwa hiyo sina mambo mengi sana ndugu mtazamaji, nikushukuru sana na nikutakie siku njema.
Usikose kuangalia kurasa yetu, usikose kuangalia video yetu ya 8 ambayo tutakuwa tunafundisha namna ya utengenezaji wa dawa ya kuweza kuondosha tatizo hili. Nikushukuru sana na niseme kwako asante.